Wananchi wa jimbo la Tabora Kaskazini wametakiwa kutowaficha watu wenye ulemavu kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi litakalofanyika kesho. Hayo yameelezwa na mbunge wa Tabora Kaskazini Almas Maige wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema endapo serikali itapata idadi sahihi ya watu wenye ulemavu itaweza kupanga mipango ya kuwawezesha.
Katika zoezi hili la sensa. Sensa hii itufanye wote tuko sawa. Hakuna haja ya sio wenyewe kujiweka kwenye magrupu kwamba hii grupu ni bora kuliko nyingine. Sisi mradi unapumua ni binadamu, uko sawa, maana wote tunapumua na wote tuna majina. Hakuna mtu ambaye kwa sababu ni mlemavu hana jina. Maadamu una majina yale matatu ni binadamu na uko sawa na mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana hasa watu wenye ulemavu watolewe, waandikishwe ili serikali iweze kusaidia. Na pale ambapo kuna mapungufu zaidi, walemavu wengi zaidi, ndipo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itapeleka misaada zaidi. Kwa kuwaficha itakuwa vigumu sana kuwasaidia. Kwa mfano, kujenga shule yenye mahitaji maalum haiwezekani kama watu wenye mahitaji maalum hawajulikani wako wapi, hawajulikani wangapi. Kwa hiyo ni muhimu sana sensa hii, watu walichukue swala hili la sensa kama ni mkombozi wa matatizo ya wananchi.
Katika hatua nyingine, mbunge Maige amesema zoezi la sensa ya watu na makazi sio zoezi la siku moja. Hivyo amewaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa makarani watakapofika katika nyumba zao ili kusaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo.
Ni zoezi ambayo itaanza kesho, na kwa maelekezo ya kitabu hiki cha sensa, sensa sio siku moja, itafanyika kwa muda wa siku 9 mpaka 10 sensa. Na mimi siongelei tu madodoso yale ambayo wataulizwa wananchi, naongelea kwa nini sensa. Na sensa sio Tanzania tu, duniani kote. Wenye uwezo wanafanya sensa kila baada ya miaka 5, lakini wataalamu wanasema miaka 10 ndio utaona impact, ndio utaona ule mrejesho hasa wa mabadiliko ya demografia, mabadiliko ya kukuza watu, kubadilika maeneo na idadi ya watu na kadhalika, uchumi kukua, maana ndio vipimo vya sensa. Lakini malengo makubwa yapo. La kwanza ni serikali kujua wananchi wako wangapi kwenye eneo fulani, ili ipeleke mahitaji ya wananchi katika eneo hilo kufuatia idadi ya wananchi walioko pale. Bila kujua idadi itakuwa sana kutembea usiku gizani, mtu anapapasa hajui njia iko wapi. Kwa hili serikali na mimi kama mbunge wenu, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini na mbunge wa moja ya majimbo ya wilaya yetu ya Uyui na Tabora mkoa mzima na nchi nzima, tunaomba wananchi waende wakubali kushiriki na kutoa ushirikiano wa kutosha.
Amosi Nega, Uyui Digital.